Ushinde moyo wako mja kwa mabaya ya nafsi yako mja, wafanye rafiki zako atawale adui zako.
لقد أمر الإسلام المسلمين أن يعاونوا بعضهم البعض. أمر المسلم أن يقف وأن يكون في حاجة أخيه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه ولا يخذله. ومن فرج عن مسلم كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. يعني لو فرجت كربة فقط، قضيت له دينا أو أعطيت له شيئا، كربة واحدة فقط، فرج الله عنك كربة من كربات يوم القيامة. وانظروا ما هي كربات يوم القيامة. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. نعم، يعني الإسلام أمر المسلمين أن يعاونوا بعضهم البعض. فإذا عاونك أخوك المسلم وأهدى إليك شيئا أو قضى عنك دينا أو وقف بحاجتك فاشكره. أقل شيء أن تقول جزاك الله خيرا، أقل شيء أن تشكره، أقل شيء أن تدعو الله عز وجل. فهذه ثقافة تشيع المحبة بيننا.
Uislamu umepanga taratibu na mwongozo. Kila mtu anapokutenda wema, basi ni wajibu wako umshukuru kwa kile alichokutenda wema, kwani Uislamu unatutaka sisi tusaidiane katika kutatuliana matatizo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, asimdhulumu wala asimdharau wala asimdhalilishe wala asimnyongesha kwa jambo lolote. Na akasema mwenye kumtatulia Muislamu shida miongoni mwa shida za dunia, shida moja tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtatulia huyo mwenye kutatua shida za Muislamu mwenzie shida miongoni mwa shida siku ya Kiyama. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu anavyofanya malipo pale unapomtatulia mwenzio shida miongoni mwa shida za dunia, ima umemlipia deni au umempa pesa kwenda hospitalini au umempa hela ya kula au umemsaidia tatizo ambalo limemtinga, basi umempa kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama aje akutatulie wewe mashida miongoni mwa shida ambayo itakuwa imekukumba siku ya Kiyama, ambayo huenda ingekuwa sababu ya kutokwenda peponi, lakini kwa vile utakuwa umeshamtatulia mwenzio Muislamu mwenzio shida duniani, basi Mwenyezi Mungu atakutatulia hiyo shida ili uzuiliwe kwenda peponi, ukawa ni bahati kubwa kwenda peponi. Kwa hiyo ni wajibu yako uweze kuwashukuru watu, na namna ya kumshukuru mtu kwa uchache zaidi ni kumwambia jazakallahu khaira, Mungu akupe kheri wewe, Mungu akujaze kheri kwa kunitatulia tatizo langu mimi. Au umuombee dua kwa lile aliyokutatulia, umuombee dua kwa sababu kutatulia tatizo. Hayo ndio mafunzo na huo ndio mwongozo wa Uislamu, kwa sababu maisha ya binadamu yanahitaji kusaidiana, huyu na huyu. Haiwezi kutegemea maisha yakawa mtu anajitegemea peke yake, la, lazima kila mtu anahitaji kusaidiana na mwenzie ili waweze kupita salama katika hii dunia.